Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na dada yangu ama mamangu kipenzi, mamangu kungwi, Mama Lavu, niko naye hapa. Bwana, hii ni kutokana na lile sakata la Ali Kamwe kukaa ndani ya ndoa kwa takriban mwezi mmoja tu. Leo mimi nikaona isiwe kesi, hebu tumtafute mama tupate kuzungumza naye kutokana na hiki ambacho tunakiona sasa hivi. Kweli ndoa fupi kama chafya, eh? Ndoa gani hii inaokaa ndani ya mwezi mmoja? Niko naye hapa mamangu kungwi Mama Lavu, tutazungumza naye tufahamu nini hasa kinawapelekea vijana wengi sasa hivi wanashindwa kudumu ndani ya ndoa zao, ndoa zinakuwa fupi, sababu hasa nini, mante sababu inayopelekea haya yote kutokea. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Mama, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Jamani, mamangu ni mrembo. Kila ninapomkuta makeup haitoki usoni. Nini hasa kinapelekea mama makeup zinakuwa nyingi sana?
Makeup nafanya kwa sababu ya matangazo.
Okay.
Natangaza nguo, nauza nguo used grade 1. Kwa hiyo lazima nifanye makeup, nguo ionekane vizuri na mimi niko vizuri.
Mashallah.
Watu wanavutiwa. Kwa hiyo wanakuja kununua kwangu.
Lakini baba anaruhusu hii?
Babako si anajua kanikuta mimi mjasiriamali. Sasa yeye ataniletea pesa za kila siku kweli? Yuko huko alafu nimwambie leo niletee milioni, kesho milioni 3. Haiwezekani. Mwanamke unapambana mwenyewe, unamsaidia mumeo, ndio raha.
Ila wengine wanasema jirembe ikiwa mume wako yupo ndani, ukitoka nje unamrembeana ni?
Sasa mi mtu mzima. Mi mtu mzima ishaisha zangu. Kwa hiyo najiremba kwanza, najifurahisha nafsi.
No, no.
Nafsi ishachoka, kwa hiyo mwenyewe unaisogeza. Na baba yenu kujiremba akiniona huko kwenye video si ndo anafurahi, anaona mke wake yuko vizuri.
Hanaga shida yeye.
Yeye tabu hizo hana.
Sawa.
Ila ana mambo yake, ana karaha.
Anasemaje?
Bwana huwa ananipangia masharti. Kuna baadhi ya video ananiambia pale umesema kwa mihemko, hapa sijui nini. Kuna video anazipenda nikizungumza ile taratibu.
Taratibu.
Hataki ile, unajua saa nyingine unaweza ukaulizwa maswali, alafu lile swali yani nikaja unapanda jazba, unazungumza kwa jazba.
Unaongea haraka. Unapatwa na hasira, hataki kabisa.
Hataki.
Anataka uzungumze taratibu.
Hataki, hataki. Kama hivi ninavyozungumza. Kwa sababu hivi ndo tunavyozungumza mimi na yeye, kwa hiyo zile za hasira yeye hazitaki.
Okay. Sawa sawa. Kwa ina maana sasa hivi kila tunapozungumza na wewe tuwe tunakuweka kwenye mudi ya kawaida.
Yaani kwa kweli, kwa busara, kwa hekima sana, msinipandishe jazba. Hataki.
Sawa sawa.
Hataki hasira.
Sawa.
Ananiambia hata ukikutana na swali gumu, we liache tu lipite, we cheka tu.
Sawa.
Kwa hiyo namwambia, kwa hiyo nicheke hata sitakuwa fala mimi.
Unachekaje kwenye kila jambo? Hata kama likikukwaza unacheka tu.
Ananiambia kwa sababu we ushazoea sasa hivi. Kwa hiyo ndo unajitahidi tena hivyo hivyo kuepusha hasira.
Sawa sawa. Sawa, mama bwana, nataka tuzungumzie hili ambalo lipo sasa hivi. Tukitazama mabinti vijana wako wa kiume wengi sana ndoa zao zimekuwa fupi. Wengine wanasema ndoa fupi kama chafya, wengine wanasema ndoa fupi kama haja ya asubuhi. Kila mtu anazungumza la kwake. Pengine nini hasa kinachopelekea hizi ndoa za vijana sasa hivi kushindwa kuhimili mikiki mikiki?
Mi sisemei ndoa za vijana, ni ndoa za binadamu ndo zimekuwa hivyo.
Naam. Naam.
Mi nadhani hata hao majini tumewashinda siku hizi. Wanaoana nadhani majini wanakaa, wanadumu kwenye ndoa kuliko sisi binadamu.
Wanadumu kushinda
Kwa kweli tumeyapokea yale mambo ya mashetani, tumeyachukua sisi binadamu, na ya binadamu nadhani wameyachukua mashetani.
Allahu Akbar.
Kwa sababu haiwezekani mtu unafungishwa ndoa kidini kabisa, halafu kweli unakwenda kuacha mke kama hivi tu. Yaani hata sijui niseme nini. Vijana wanakuwa wako tayari kuoa, unajua mtu mpaka anasema anaoa, anatoa mahari, yuko tayari, lakini kuna uibilisi unaopita katikati yake. Hatujui kitu gani kinachopita. Mi nadhani kwanza wanakuwa kama hawajakubaliana, kama tunakwenda kwenye ndoa tukakae hivi na hivi, kuna subra, watu wanasemeshwa, lakini bado hawajayapokea yale mafundisho. Na ndoa ya Ali Kamwe bwana fupi sana. Fupi sana.
Mbona fupi sana?
Kama mkia wa mbuzi.
Ama kondoo.
Yaani fupi sana, kwa sababu mimi nadhani kaoa kama kwenye mwezi au miezi miwili hivi.
Kwa mwezi wa 7 kwa kumbukumbu zangu za kawaida.
Wa saba, eh? Hebu niambie saa hizi ndo angekuwa kwenye raha, anasingwa, anafanyiwa masaji, anafanyiwa, yani saa hizi angekuwa yuko hivi. Yuko juu juu, tunamuona Ali kabadilika ngozi nyororo, saa zote anapigiwa masimu, yani lakini mi nadhani yule kuna jambo kule alikotokea mwanzo. Haiwezekani labda kamtendea jambo yule alikotokea kule.
Kivipi?
Pengine kurogerezwa, si unajua wanaume wakitoka kwenye mapenzi ya kwanza, kama bado kila mmoja anampenda mwenzie, mmoja anaweza kufanya jambo ambalo mwenzie asiendelee na maisha. Ipo hiyo.
Inawezekana kule ambapo waliacha akaenda kuoa ndio imesababisha hivi eh?
Inawezekana ndiyo. Na pia pigo pengine kamtenda mtu, kwa hiyo kama umemtenda mtu ubaya unakurudia. Saa nyingine vitu vibaya tusivifanye, vinajirudia. Kwa hiyo hatuwezi kujua kitu gani kilichomkuta, au pengine labda wazazi hawakuwa radhi na hiyo ndoa, pengine inawezekana. Na siku hizi majibu ya siku hizi bwana ni hapo kwa hapo. Mwenyezi Mungu sasa hivi analipa hapo hapo, hacheleweshi.
Sawa.
Inawezekana vyote vimetokea.
Lakini mama, kwa mujibu wa baba wa Ali Kamwe alisema kuwa yule binti alikutana na mwanaye ama kijana wake akiwa bado yuko Asha Kumsi Matusi akiwa bado bikra kabisa, kwa maana ya Ali Kamwe ndio mwanaume wa kwanza kwa yule binti. Lakini kweli umekutwa uko hivyo ukashindwa kudumu kuhimili mikiki mikiki, na hiyo ndio ndoa yako ya kwanza, mwanaume wako wa kwanza, au ni utoto pia tunaweza tukasema ndio maana akafikia hatua ya kushindwa kudumu kwenye ndoa.
Ngoja niulize, yule binti ana miaka mingapi?
Kwa makadirio kawaida yule anaweza kama amefika 27, 28.
Mashallah ukajitunza. Maana kwa watoto wa siku hizi umkute sildi. Ah, we.
Ama sema ukweli.
Au ya Mama Love Kungu hiyo. Ah, kama mazuri. Maana mimi natengeneza nauza, sijakuwa labda kanunuliwa hiyo.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Ah, miaka 27 ana sildi.
Aha. Mashallah, jazakallahu khaira.
Mwenyezi Mungu amzidishie. Basi sasa hivi airudishe sildi.
Pengine utapata mume bora zaidi.
Manake kama hivi kashaachika, arudi tena apate sildi. Atulie.
Kwamba si
Bwana, mtoto wa kike kama kaolewa akakutwa sildi, alafu akiachika, subiria hapo vituko.
kivipi?
Anabadilika.
Ankuwa na wazimu ama?
Mara nyingi watoto wengi ambao wanaolewa wako sildi, wakiachika bwana, ndo unaona makucha yao halisi. Walikuwa wanataka wapate uwanja wafanye hiyo hayo mambo yao. Sasa usikute sasa hivi muda huu, Mungu apishie mbali mtoto wa watu. Sisemei kwa ubaya jamani, nasema kwa mafunzo ya watu wote. Mwenyezi Mungu apishie mbali. Pale ndo anapopata mashawishi, mashoga, huyu kamwambia basi fanya hivi sasa hivi, fanya hivi sasa hivi, fanya hivi. Uwanja wako ushaolewa, ushajitoa nuksi. Wenyewe wanasema kutolewa nuksi, kumbe unajitia sasa, unajiongezea nuksi.
Wanasema kuolewa kutolewa nuksi.
Umeona eh? Kwa hiyo ile nuksi anaona imeshamtoka, sasa hivi ndo anaenda kupata nuksani.
Nuksani. Sawa sawa. Mama, pengine kwenye hii ndoa kwa mtazamo wako, nini hasa shida? Masomo ama makungwi wa mwanamke ama mwanaume hakupata nafasi ya kufundwa? Kwa sababu tukitazama mwanaume alishaingia kwenye ndoa ya kwanza na alidumu kwa takriban Ali Kamwe alioa,
Kwani yule alishaoa? Sitaki mie.
alioa na akaacha na mtoto mkubwa tu.
Ah, kumbe Ali alishawahi kuoa. Sasa vile vilio vilikuwa vya
Mama, mbona vilio?
walolia kwenye ndoa ilikuwaje?
Wale si marafiki, wanaona Ali Kamwe anawaacha.
Sasa walikuwa wanalilia nini? Basi wamemchuria mwenzao. Wamemchuria.
Kumbe wale wenye vilio.
Ndoa unalia. Kinacholiliwa msiba bwana, sio ndoa.
Yule kasema mimi nimelia kwa furaha kwa
Kalia kwa nini? Furaha gani mpaka kupitiliza ukamlilie mwenzio namna hiyo kwenye ndoa? Mwanamume mwenzio unamlilia kweli?
mwanaume mwenzio.
Unamlilia anaoa. Sasa tukueleweje? Huwezi kulia mwanamume mwenzio anaoa, unafurahi tena na dua unaomba. Unasema alhamdulillah kapata mke mkewe, Mwenyezi Mungu amjalie akakae kwenye ndoa. Lakini leo unalia kweli?
Unalia tena machozi
Hapana. Hapana.
Ndugu yangu nikuseme ama nisikuseme?
Si bure iko namna. Si bure iko namna.
Kwanza kwa nini alilia? Ila alisema amelia kwa furaha.
Hakuna kulia kwa furaha. Kulia kwa furaha angekuwepo yeye na yeye, wamepiana mikono, wamekupatiana, umeoa kakaangu basi sawa, endelea. Yani akimpa nasaha zake mbili tatu, Basi vichozi vingemtoka kidogo, lakini kalia kweli kweli.
Huyo alolia naye aliingia kwenye ndoa hajadumu, kakaa sijui miezi miwili akaacha.
Basi
Mbona basi ma, hebu tuzungumze mama, basi ya vipi?
mimi nimeshaeka na koma hapo. Basi
Lakini alioa naye.
alioa na mwenzie alikwenda, na mwenzie alilia pia, na siku ya ndoa yake naye alilia.
Alioa lakini hajadumu kwenye ndoa. Alafu kuna za ndani ambazo nimezipata. Yaani wanasema ukinipigia pasi mpira mimi naenda kupiga mpaka golini na ufunga. Inasemekana mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano Ali Kamwe, akaachana naye akaenda kuoa, akamchukua huyo aliyelia kwenye hilo swala la ndoa.
Ndio akamchukua mwenzie. Basi alikuwa analilia mengi, analia pengine na mwenzie amwache yule naye pia amchukue.
Kwa maana wanapokezana.
Wewe siku hizi wanaume wa siku hizi si unawajua? Kuna ushemegi siku hizi.
Hakuna.
Shemegi shemegi usiku wazimata.
Pengine mama, labda kwa mtazamo wako, nini hasa sababu ya hii ndoa kufarakanisha kwenye jicho lako? Maana kila mtu anazungumza la kwake. Wengine wanasema unyumba.
Kwenye jicho langu mi nimeona hasadi ipo katika dunia bwana, hasadi zipo, na hasa kitu kikiwa kiko wazi, watu wote wakaona. Binadamu hakuna anayependelea mwenziwe kheri. Wapo wanaopendelea wenzao kheri, lakini wengi wanapendelea shari wenzao sana. Unajua kuna hasadi fulani, kuna ile chuki ambayo pengine kuna watoto wa kiume wenzake pia wanataka wawe nafasi kama ya Ali, wawe kama Ali, wasemaji wawe wana trendi. Basi vile vijihasadi vile ndio vimetokea hivyo, vimepelekea ndoa yao kusambaratika.
Sawa sawa.
Lakini sijui kama kuna kitu chengine zaidi hapo.
Wanasema unyumba.
Manake ndani ya nyumba unyumba, mtoto wa kike alikuwa hataki kutoa unyumba. Unyumba huo vipi?
Na kashabeba virago, nasikia hayupo kabisa.
Ni kweli, lakini tusije kawa kesho na kesho kutwa tuko ngoja, kesho na kesho kutwa tuko mahakamani.
Kashaondoka. Kaondoka baba mzazi wa Ali Kamwe.
Haki ya Mungu hatari.
Mahakamani tumeshtakiwa. Allahu Akbar.
Mungu
Baba mzazi mwenyewe wa Ali Kamwe alifanya interview akasema binti hayupo.
wako. Kwani yule baba kweli sio hao mababa feki wa kupashikwa?
Alifanya interview na Maimartha akasema
Ala, akasema kweli hayupo.
hayupo, kashaondoka. Kaondoka. Ila ndoa za vijana ndo zilivyo. Zamani tulikuwa tunaambiwa nenda kamuoe kijana wa mtu fulani, yuko vizuri, lakini sasa hivi unachagua wewe ambao unamuona ni sahihi kwako.
Kumbe sio sahihi. Na ile zamani kuchaguliwa wake au kuchaguliwa waume ilikuwa inaleta natija sana, kwa sababu baba, mama, wazazi, mabibi, mashangazi walikuwa wanajua kupoint nyumba gani itapata mtoto mwema, nyumba gani njema ya kwenda kuoa.
Naam.
Sio nyumba ambazo unakuta nyumba mama shangingi, bibi shangingi, watoto wavuta bangi, watoto yani vituko vituko.
Tafrani na balaa.
Mtu hawezi kwenda kuoa nyumba ambayo haina kheri. Watu hawasali, wa kanisani hawaendi, wa msikitini hawaingii. Hakuna mtu, kila mmoja rabirabi nafsi anataka aende akaoe sehemu nadhifu, sehemu nzuri, sehemu yenye baraka. We unaenda kuoa mke hana hata baraka, hana hata nuru. Mke hajui hata kusoma kul huwallahu inamshinda.
Hajawahi hata kuona madrasa.
We hajui hata madrasa imefanana vipi, hata mlango wa madrasa haujui. Kweli sio ndoa za haki. Kusema kweli, kila mtoto anapaswa kuoa sehemu njema, sehemu nzuri. Hapaswi kwenda tu akajiburuta tu kaenda kuoa danguroni tunasema. Hata wazee wa zamani walikuwa wanasema oeni watoto wema. Hata kama umemkuta mtoto mfano ameondoka kwenye reli, lakini angalia wale wazazi wake wametoka wapi. Kwa hiyo yule mtoto lazima atachukua tabia za kwao, lakini mtoto mbaya atabeba pia tabia za kwao mbaya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi natamani tulizungumzie hili mama, tukitazama hii purukushani jinsi ilivyo, kila mtu anazungumza la kwake. Kipindi ambacho Ali Kamwe anaoa alisema akakutana na ule mwanamke, hakukaa naye muda sana, pengine alikaa naye kwa muda mfupi sana, pengine wiki mbili ndo akamuoa. Hii kukaa na mtu kwa muda mfupi nao pia inakuwa sio nzuri, eh?
Mtu muone tu muda mfupi alafu sio wa kutafutiwa na wazazi, kwa sababu pale ukiachana naye kama wamekutafutia wazazi, lawama utawapa wazazi. Lakini umejitafutia mwenyewe, mjipiga mwenyewe haumii, hawala hali.
Wala hashtuki.
Kwa sababu si umejipiga mwenyewe.
Atavumilia ndani kwa ndani.
Hiyo size yake kama alimtafuta mwenyewe. Hilo lake joto.
Sawa sawa.
Apate na baridi ya AC apate.
Sawa sawa. Pengine labda Ali Kamwe kashatoka kwenye ndoa.
Kusema
Hii changamoto ndogo inamfanya yeye akubali kumwacha mwanamke.
itakuwa lipo jambo zito, haiwezekani. Si bure, iko namna. Lipo jambo zito ambalo sisi hatuwezi kujua. Siri ya nyumba aijua anayekaa kwenye nyumba.
Anayekaa kwenye nyumba.
Sisi hatuwezi kujua. Kwa hiyo hatuwezi kujua siri zao. Na siwezi kusema kuwa Ali anaweza akatokeza hadharani akasema nimemwacha mke wangu kwa sababu fulani fulani, atakuwa sio mwanamme.
Sawa sawa.
Hawezi. Siri yake mwenyewe, mengine tuwaachie wenyewe.
Sawa sawa. Sawa, mi nataka tulimalizie la Ali alafu tuingie kwa Faima na Rayvanny. Na huko nako kuna moto, uko chini kwa chini unawaka, muda wote tutausikia umeripuka tayari. Pengine ushauri wako kwa binti yule ambaye aliolewa na Ali Kamwe, nini hasa unamshauri? Kuna baadhi ya watu walikuwa wakimsema na wakisema labda pengine sababu kubwa yeye kutaka ndoa na Ali Kamwe labda kutaka kupata nafasi ya kujulikana, umaarufu. Nini hasa unamshauri?
Inawezekana kuwa alitamani kuolewa na mtu maarufu ili apate umaarufu. Unajua hizi ndoa za watu maarufu bwana, mtihani mzito sana. Na pengine inawezekana alitaka stara mtoto wa watu, lakini akayakuta kule mambo si mambo, pengine labda Ali, mi siwezi kusema. Siwezi kusema.
Ali kafanya vipi?
Siwezi kusema hapo mwanangu, siwezi kusema. Ipo namna inawezekana.
Ipo si bure, ipo namna.
Namna
Inaweza hakuwa na nini, hakuwa
hatuwezi kusema. Inawezekana kuwa mambo mengine pengine sifuri.
sasa
Mambo si mambo pengine.
na ukweli wa dada wote hao wanaochanganyikiwa na Ali.
We, unadhani wadada wa siku hizi si wanataka hela tu? Unadhani wengi wa wadada wa siku hizi wanafuata kwa wanaume pesa tu.
Kuna wengine
Hata uwe huna mambo wala uwe nayo, wao kwao hata hawajali.
hawana haja nayo. Kuna wengine wanasema dua ya fulani haijaenda kipolepole. Maana kuna binti alisemekana pakati alikuwa akitembea naye akaondoka kwao Buko akaenda, wanasema dua yake haijachezeka kipolepole. Comment za mashabiki.
Kwa hiyo yule alikwenda naye kwao ili apate kumuoa.
Yule binti aliondoka kwao aliposikia Ali anataka kuoa.
Nauliza alishamposa?
Hajamposa, lakini alikuwa kwenye mahusiano hata
Sasa basi yule hata hatumuhesabu. Hatumuhesabu yule kwa sababu hakuwa akimtaka kumuoa. Alitaka kumchezea tu, ndo kamchezea, mwisho kaenda kuoa mwingine.
kaenda kuoa mwingine.
Umeona, na ile dhamira yake mbaya ndio yametokea hayo. Kwa sababu yule mtoto wa watu alitaka kumchezea, hakutaka kumuoa kweli kweli.
Ila wanasema
Angetaka kumuoa angemuoa, lakini sasa kamchezea.
sawa sawa.
Na ndio hivyo Mungu bwana anasema Mungu siku hizi analipa hapo kwa hapo.
Sawa sawa. Wanasema machozi ya mwanamke haendagi hivi.
Hayaendi bure bure kabisa kabisa, sana sana.
Sawa. Na ndio maana
Machozi ya mwanamke akilia bwana, we ogopa.
na usiombe akakutaja na jina, sasa bora asikutaje.
Kuna balaa kubwa. Wanasali sala za usiku huku anakutajia na jina kwenye sujudu. Mungu wangu, elelelelele, huku analia na chozi lake.
Fulani kafanya hiki na hiki na hiki.
Alafu ogopa mwanamke akilia.
Okay.
Unasafa. We chezea sana sana, unahangaika, unasema peke yako njiani.
Inakuwa mbaya hiyo.
Unamtaja, mi kama sio Salma. Jamani sitaki mimi.
Sawa mama, kama ungekuwa somo wa huyu bibi harusi alafu hii sakata limetokea, nini hasa ungeongelea kwa wakati huu?
Kazi ningeiacha. Kazi ningeiacha kazi mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Wewe sio mchezo hivyo.
Aibu.
Uwe somo alafu tena ndio umemfunda mtoto ndio hivyo kaka mwezi mmoja.
Aibu.
At least hata mitatu ungesema liko jambo, lakini mwezi mmoja mwenzangu somo lawama unaipata.
Lakini alitaka kuondoka kabla ya, lakini akashindwa. Akaona yeye nitaambiwa mmeondoka ndani ya siku 7.
Ila unajua mwanangu, tunapewa lawama masomo, lakini wanaoana ni wale wawili.
Sawa sawa.
Sisi tunakutana juu kwa juu tu, lakini tunapewa lawama, utasikia kungu yake hajamfunda vizuri. Je, mamake?